Jamani.
Ha? Kumbe wewe Father House.
Hivi wewe mtoto uko chooni unafanyaga kitu gani huko?
Yaani mzee wewe unataka tu nijibu halafu unione labda mimi nina jeuri au useme kama maneno kwamba mimi ni mnafiki. Hilo swali unayoniuliza basi huko chooni nilikuwa nacheza mpira.
Aha, wewe uingii chooni kwa ajili ya kujisaidia, una matumizi tofauti na mfumo tuliouweka. Iko choo wewe mwenzetu umekigeuza ruji. Ukifika huko ni sehemu yako ya kupata starehe. Tofauti na kwenda kujisaidia, una jambo lingine unalifanya na nalijua.
Kwa sababu hapo mzee ujue mchawi anamjua siku zote mchawi mwenzake. Kwa sababu kama unajua humu ndani kitu unachokifanya, halafu wewe mzee mimi nakujua kitambo hujawahi kuwa na mke. Na wewe pia basi ni chama moja tu mzee, inamaanisha ni kwamba mimi napandisha bendera kwa mkono mmoja, si ndio?
Wewe unaweza kunijibu mimi jeuri wewe? Unaweza kunijibu mimi jeuri wewe? Wewe unaweza kuniambia mimi chama moja na wewe?
Lakini wewe mimi naona ni chama moja tu, yani sabuni na mafuta. Halafu mzee basi haya masabufa humu ndani tuyauze, kwa sababu mzee ukiamka asubuhi mzee unaongea kama vile umemeza mpiga debe yani.
Yaani oya, unaweza kuniambia mimi mpiga debe?
Mzee, vipi?
Anaweza kuniambia hivyo.
Haya, mwachie basi.
Unaweza kuniambia hivyo, nitakwambia umemeza mpiga debe.
Mwachie basi. Basi sawa, tulia basi.
So tulia, nitampiga kweli ambakati alale.
Hivi mbona uishiwi visa we mzee?
So visa vya nini?
Haya, mwachie basi.
Mzee, halafu sio vicha, ni visa.
Ona kuongeza lingine la kunikosoa. Yaani hapa ninachokisema uhame au la, huyu mtoto aondoke nyumbani kwangu. Sitaki wanamume wakae wawili. Alafu hili nitalipigia kelele mpaka serikalini. Ushoga unatamalaki, serikali za mitaa zipite kwenye mageto. Huku kwenye mageto ndo chimbuko la ushoga. Wanaume wawili chumba kimoja, mnafanya nini?
Sawa, hivi unafikiria mzee, huyu mtoto aondoke hapa, anaenda wapi kwa mfano?
Sasa mimi inanihusu nini?
Alafu mzee, kwani mle ndani sisi kodi hatulipi? Sisi tunakupa kodi yako kila mwezi mzee.
Kwani mkilipa kodi inahusiana nini kwa wanaume wawili chumba kimoja? Au mpo kwenye mfumo?
Basi sawa bro, hapa mimi ninachokiona kwa kuwa mzee mimi si amenikataa. Basi ngoja niondoke zangu, lakini sasa hapa nina kahela kangu haka 10,000 hapa. Niende.
Nini, acha tamaa.
Si ndio niliokuambia mimi jiko lako nimeweka bondi, si ndio huyu? Wewe ni mnafiki.
Mzee hauna stamala, hauna stamala mzee.
Tamaa kamali itakuua wewe, mimi nakwambia ukweli.
Jikatae basi.
Sawa, naondoka, twende, ondoka.
Aha, mpaka nimesahau kwenda kujisaidia.
Sawa, naondoka.
Mmeona kelele kelele zenu mpaka nikasahau kwenda kupuu. Ah, ngoja nikapupu. Nenda zangu kupupu jamani.
Bye.
Jamani, Vipi tena, mbona jamaa begi kubwa alafu anashangaa shangaa kama mzungu kapotea hoteli. Nini shida?
Kidogo nina mgeni hapa. Huyu ni brother wangu katoka kidogo nchi za nje huko.
Nchi za watu nini? Yaani eleza nchi za watu nini?
Lakini si nimekuambia huyu ni mgeni wangu katoka Marekani.
Sasa kama katoka Marekani hapa ni vipi? Si nilikwambia hapa sitaki wakae wanaume wawili ukafanye nyumba ghetto, nataka pakae mke na mume.
Sawa ni hivyo, lakini sasa mzee, kama mbona unanifanya kama silipi kodi hapa naishi bure kwako?
Na hiyo unafanya hivyo, dunia imeharibika sasa hivi. Lazima wenye nyumba tuwe wakali, sio from nowhere tu wanakaa vijana wawili asubuhi wanaenda kuoga, wewe mwenye nyumba unajichekesha chekesha. Tunakataa ushoga katika taifa letu. Sitaki wanamume wakae wawili, sitaki.
Mzee, hem jaribu kuwa na utu basi. Mimi nimekwambia huyu mgeni katoka nchi za nje, ni mgeni wangu, inabidi afikie kwangu. Sasa kitu gani ambacho naona ni cha
Oya, namzingua sasa hivi. Sasa hivi namzingua na ugeni wake namzingua.
Bro, naomba uniache nilale hata kwenye hoteli wana. Nimeshachoka mwenzako, jua sana huku kwenu wana.
I'm so sorry.
Wewe ulale kwenye hoteli nini? Jikatae hapa, hapatakiwi watu.
Damn, what's going on?
What's going on ndo nini? Yaani ananiambia oya. Ah, sasa natuliaje oya? Oya, natuliaje, nitamzingua kweli mimi.
Nitamzingua, asiniletee mambo ya what is going on. Nitamzingua kweli. Ah, anaweza kuniita mie dem.
Anakuita demu wapi mzee, uelewi?
Sikaita demu mbele yangu pale, anasema dem.
Unajua
Kwa hakuna watu wanaovaa msuri kama mie.
asa demu unajua maana yake nini?
Maana yake nini?
Wewe ulitaka kumzingua na ndio maana yeye kakupiga kiswagizi cha USA.
Sasa ndo niite dem.
Sasa sikia nikwambie kitu.
Wewe mwambie yule mtoto asinichukulie poa, mimi mwenyewe sasafiri sana. Masrovokia, California, New York City, nchi tofauti zote nazijua, nishaangalia sana mapicha ya kizungu.
Au sio bwana? Yaani katika watu wenye nyumba, yaani wewe ni mshamba kwa sababu ukisikia mtu kwamba mgeni katoka USA kaja hapo, ujue kwamba unaishi kizungu. We mzee siku zote hapo unashindia dagaa, sijui michicha, matembele, lakini mwisho wa siku mgeni kaja hapa, unaweza ukawa unajipigia pigia vidude vidude vidogo vidogo.
Na ajipigie vidudu vidudu vidogo gani? Siku ilikuwa kuna ule mwingine cha ndimu zaidi zaidi ya kutia jamu kwenda chooni, anakaa muda mrefu, mara anaanguka. Ukiingia chooni unakuta kuna utelezi. Si hayo hayo mambo ya kijinga tu.
Basi sawa, sasa mimi ngoja.
Basi sawa ya nini naenda kumtoa yule?
Subiri subiri kwanza.
Ngapi?
Unajua kuna vitu vingine mwanangu.
Ni ngapi? Hmm? Eh?
Wewe kinachokuponzaga ni mdomo.
Ngapi?
Shika hii hapa. Ndio 50.
Ah, tafadhali. Alafu 20 na kugomboa jiko lako lililoliekaga mondi. Mambo mengine yako sawa, karibu.
Mapesa, sikia sasa, subiri kwanza. Unajua yule kajisikia vibaya, au sio bwana? Hem, twende umkaribishe ndani sasa.
Ah, kweli atakuwa na ukakasi. Ah, huku. Ah, mambo yameisha mzee wangu. Huyu kweli kata kama le. Ah, fungua mlango. Fungua mlango. Karibu bwana. Karibu. Karibu kijana wetu. Karibu sana. Jisikie uko nyumbani.
Ya, Kamugisha. Mpaka sasa najiona kwamba niko mtu wa kugharimu pesa mara kwa mara. Kuna pesa nyingi ambazo mpaka sasa yani zinaendelea kutoka bila msimamo wowote. So nimeona nikuite wewe kama ndugu yangu ili niweze kukushirikisha kwa hili. So nina mdogo wangu yuko Kigoma. Yeah. Na ndio maana kila siku nakuambia kwamba nisaidie kunitumia pesa vitu kama hivi, lakini nimeona ko tungekuwa pamoja hapa labda gharama zingekuwa ndogo sana na zile issue zako nakosa kutimiza kwa sababu pesa zote dogo anatumikia kule. Yeah. So ndo naomba kwanza kama itakupendeza dogo tumvute hapa.
Mwanangu ujue Jimmy, hilo jambo linakuwa ni gumu kwa upande mmoja ama mwingine kutokana na mazingira ya mwenye nyumba wetu. Mimi nadhani kipindi cha kwanza ulivyofika hapa ulimuona hali halisi ambayo alikuwa anaitetea. Umeona bwana kwamba hataki vijana wakae mle geto moja. Lakini mwisho wa siku kwamba mimi nina njia moja ambayo naona kama inaweza ikatusaidia kwa upande wetu. Na njia kwamba mfumo ambao uliingia nao wewe ndio mfumo ambao haingie nao huyo mdogo wako.
Hey, baba usharibu. Kamugisha usharibu. Mzee wako namtambua sana. Mzee ni mjanja sana. Siku mbili ambayo nimekaa hapa tayari nimeshamjua huyu ni mtu aina gani. Dogo kwanza mwenyewe anatoka Kigoma ni mchafu. Akifika hapa mzee sasa atamuona kwamba ni mtu wa Kigoma kwa uchafu ule.
Sasa uchafu unazidi hela bro. Kwani uchafu unazidi hela? Yaani mtu ukimwambia kwamba katoka Marekani, yeye issue ni kumwambia tu kwamba katoka huyu mtu katoka Marekani. Basi shughuli imeisha.
Kamugisha, please nakuomba. Trust me. Huu muda ni muda wa kuliongelea jambo hili. Mwambie mzee wako tu dogo ametoka Kigoma, nimpe kibunda cha pesa yamalizike. Pale ya kusema kwamba ametoka Marekani.
Hawezi kukubali ndugu yangu. Yaani hawezi kukubali kirahisi rahisi hivyo. Yeye tu Marekani ule ndo unamtia amsha amsha kwamba kila siku hata akija kwako kupiga kibomu inakuwa ni rahisi kumpa. Lakini hilo niachie mimi nalimaliza.
Kamugisha, baba nisije nikatoka na mimi hapa. Mzee wako namtambua sana, sawa?
Aha.
Wewe mzee namtambua.
Haiwezekani, wewe niachie mimi. Mimi yule namudu.
Sawa, sawa. Mao.
Vipi?
Fresh, ule sawa?
Sasa
Bila kwa.
hapa kaya mwenombe kabisa ugange uno.
Ni leo nashukuru Mungu ni leo tule makala. Muendelea vile kwa.
Hapa kaya mwenombe kabisa ugange uno.
Ah, so ni hivi Mao. Usiniangushe. Najua kwamba kila kitu Mao tumeshakwambia. Mao please.
Usijali kaka, usijali, nafahamu.
Hiki kiruga cha asili tuongee tukiwa wawili. Sitaki mzee afahamu Mao.
Nishakwambia usijali kaka, usijali. Mbona uniamini?
Poa, najua kwamba mimi sitofika huko. Huyu rafiki yangu ambaye anaitwa Kamugisha ndo atakupokea. Kwanza utakuja na basi ya saa ngapi?
Ah, sababu mimi hapa hata sio kama saa tatu tatu hivi, lakini nitaangalia na nini mimi natoka mapema sababu na basi ambazo zinatoka mapema sababu ni siku hapa kwa muda mwafaka.
Okay, lakini toa silushini hata bumie basi.
Nitawale shida.
Okay, sawa. Uwe makini. Uwe makini lakini, uwe makini.
Usijali, mimi nitafika. Niamini, niamini mimi.
Si tule tuna tusilogani ambayo niliyokufundisha tayari umeshatufahamu eh?
Sana.
Jaribu.
Tajaribu kuja hapa niko mbele za watu.
Angalia cha kwanza akifika huyo mzee, mwambie basi hata hello, how are you doing? Are you okay? Ask me the news. Okay?
Ah, pako ile nyingine ile how about you? How about you?
Au okay. Nani unanimalizia bando yangu? Si unajua kwenu ni mambo ya bando. Baadaye dogo. Baadaye.
Poa poa.
Sawa.
Okay bro.
Mao. Uswahili wa mao. Atajulikana.
Bali.
Da, kali.
Kawaida bwana. Mzee anapenda
Jamani, vipi tena mzee?
Salama vipi?
Safi.
Mzee, shikamoo.
Marhaba. Mbona ugeni ghafla?
Kama kawaida.
Kama kawaida ya nini?
Yaani kutoka wa kwanza kwenda wa pili.
Wa kwanza kutoka wa pili.
Si yule yule kama wa pili.
Sio kama chandimu.
Kule kule.
Ah, kule kule. Ah, bwana sio poa bwana. Bwana karibu bwana.
Asante sana mzee wangu.
Jisikie uko nyumbani bwana.
Shukrani sana.
Lete tupokee begi sasa.
Au sio? Ayemuacha bwana.
Lete tumpokee begi. Ah, bwana wewe lete tumpokee begi bwana. Iwezekani mgeni anakuja katika miji ya watu, alafu begi umebeba wewe na nini? Nitaonekana kama sio mkarimu. Mimi nataka sana.
Karibu sana
Sasa mzee, kuna kitu kimoja kwa sababu ya mazingira ambayo yapo kwa upande wako hapa. Sisi tunataka twende hoteli mara moja.
Hoteli ya nini maokoto mnayapeleka mbali? Mbona mnaenea tu pale? Kama vipi labda uko kwenye kitanda chenu kumejaa, leti godoro. Hamna shida bwana. Bwana upepo nao safari hii.
Upepo wangu.
Maokoto upande wako tu.
Yaani ujue huu unazungukaga.
Huo unaama unazungukaga huo. Ah, raha sana ise.
Haina shida.
Anyway, kwa sababu ni muda wa kuokota na upepo ni wako, lazima tukunyenyekee mkuu.
Au sio?
Hakuna namna. Hii lazima wote tutulie. Waingize wageni ndani bwana.
Haina shida.
Ah, raha.
Karibu sana.
Bwana, sio nikupikie chakula gani kaka?
Asante sana. Ah, mzee kawaida.
Alafu kingine shikamo yako chukua bwana.
Ah, mzee.
Ya nini uniamkie mtu umetoka mbali?
Ah, usitaweza naye. Ah, mzee wangu. Shikamoo.
Mara wewe bwana unajua kuamkiana kila baada ya nusu saa shikamoo.
Ya, heshima yako hiyo.
Naona umetulia una barizi barizi.
Ya, natulia kwanza hapa kwa upepo ndani joto sana.
Hali ya hewa unaionaje?
Ah, si kidogo tofauti lakini nitazoea ndio.
Huku tofauti na Marekani huku. Maana saizi nasikia Marekani usiku watu wamelala tunapishana masaa. Huku tukiamka Marekani nyie ndo mnalala, tukilala huku Marekani mnaamka.
Marekani. Ah, unajua mazingira ya Marekani kidogo mimi siyafahamu kivile sababu mimi siishi Marekani.
Wewe uishi Marekani?
Hamna. Mimi ni mtu wa Kigoma.
Kigoma?
Ndio.
Sio Marekani?
Marekani ni kakangu ametoka Marekani.
Ala, wewe wa kule kule Mwidi we.
Ndio. Aha, kwenyewe. Ujiji ujiji kule.
Wa ujiji ujiji wa Kigoma.
Yeah, ndio. Aha.
Ala, kumbe Basi mie nakukarimu mwenzangu, nikajua Marekani.
Marekani kakangu ndo ametoka Marekani.
Ah, yule kakako ndo Marekani.
Haswa.
Lakini wewe ni hapa hapa kwa Mama Samia.
Hapa hapa kabisa.
Hapa hapa eh?
Unga wetu mafuta yetu.
Aha. Ngoja haya maji nianywe bana. Ma ilikuwa najilimbwasa limbwasa nikajua mwenzangu wa Marekani. Kumbe wa hapa hapa. Aha, yani nikiangalia kwenye grasi naona picha ya Kamugisha.
Tuko hapa hapa tu. Kulikoni?
Ataelewa. Ataelewa.
Mzee.
Atanielewa na atanieleza.